Jinsi tunavyoweza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Jinsi gani unaweza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ukaingia katika ulimwengu wa roho, ukaweza ukapambana na Ibilisi na ukamshinda. Kisoma Injili ya Yohana sura ya 14. Sijui kama iko pale au haipo, utaitafuta. Sijui iko wapi. Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 18. Sitawaacha ninyi yatima. Hili lilikuwa ni neno lake la kwanza. Siwezi kuwaacha kama watu waliofiwa na baba yake na mama yake. Siwezi kuwaacha katika shida. Unajua shida ya yatima. Yatima huwa ni mtu ambaye amekata tamaa. Yatima ni mtu ambaye ameishiwa tumaini la kuishi. Kama ni kijana mdogo utajikuta ya kwamba hana hata tumaini la kusoma. Na tunaposema neno yatima, maana yake tuna maana ya mtu aliyefiwa baba na mama. Wakati wanafunzi wana Yesu walikula, walivaa, waliishi bila shida. Sasa amefundisha habari za kuondoka kwake. Wamemuuliza maswali mengi. Sasa baba, ukiondoka tutaishije? Baba, unaondoka unaenda wapi? Baba, unaondoka tutafanyaje sisi ambao tumeacha mashamba, tumeacha wake, tumeacha kila kitu? Tutaishi kwa njia gani? Na hasa Wayahudi ambao tumetoka kwenye dini yao, watatufanya nini? Si watatuua? Si watatucheka? Yesu ndio anakuja na jibu hili. Anasema hapana, sitawaacha nyinyi yatima. Siwezi kuwaacha kama hamna msaada. Siwezi kuwaacha mnahangaika. Siwezi kuwaacha mnateseka katika dunia hii. Wanasikiliza, wanamwelewa. Anaongeza neno lingine, naja kwenu, nitakuja kwenu. Wengine wanateseka sana na magonjwa kiasi cha kwamba wamekata tamaa. Katika ibada ya asubuhi niliwaambia ya kwamba kila mtu ana shida mahali alipo. Jaribu lilo nalo wewe sio sawa sawa na jaribu lilo nalo kwa mimi. Kila mtu anajaribu kulingana na kiwango chake. Maaskofu wana majaribu yao, na wachungaji wana majaribu yao, na wazee wa kanisa wana majaribu yao, na washiriki wana majaribu yao. Jaribu la wanafunzi ilikuwa ni kuondoka kwa Yesu. Na wale watu wote waliokuwa wamefunguliwa na kina Magdalena, kina Salome na wengine wote waliokuwa wakimsikiliza wakaanza kukata tamaa. Na leo watu wengi duniani tunaishi kana kwamba hatuna Mungu. Pia kuna mambo mawili katika Biblia ambayo watu wengi hawayaelewi. Jambo la kwanza ni kujazwa na Roho Mtakatifu, na jambo la pili kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Haya mambo ni mawili tofauti. Watu wanapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanajazwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani ya kila anayemwamini, na hili ni kwa kila mtu, awe na dini asiwe na dini. Lakini kutawaliwa na Roho Mtakatifu ni vitu tofauti. Kutawaliwa na Roho Mtakatifu maana yake ninatafasiriwa ni kwamba mtu ambaye ameruhusu uwezo wa Mungu uweze kumpigania katika maisha yake yote na kumwondoa katika shida zake. Oh, haleluya. Sema oho.